Hapa Dar es Salaam ambako tunaambiwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU leo imewapandisha kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hapa Dar es Salaam watuhumiwa watano wa makosa ya kughushi nyaraka na kuwasilisha nyaraka za uongo katika mamlaka ya mapato Tanzania TRA na kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 15.6 ya kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Huruma Shaidi, wakili wa serikali Shadrack Kimaro akisaidiwa na Raymond Swai pamoja na Pius Hila wamewasomea mashtaka watuhumiwa hao, ambapo mshtakiwa wa kwanza Mohamed Mustafa Yusuf Ali anakabiliwa na mashtaka 199 huku mshtakiwa namba 2 hadi 4 wakikabiliwa na mashtaka ya kushiriki katika kughushi nyaraka za uongo. Hata hivyo, wakili wa serikali Hila amedai kuwa watuhumiwa wote wanakabiliwa na shtaka namba 198 ambalo ni la utakatishaji fedha na kwamba upelelezi bado unaendelea. Baada ya watuhumiwa kusomewa mashtaka yanayowakabili, hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Huruma Shaidi ameahirisha shauri hilo na watuhumiwa wote wamerudishwa rumande kusubiria shauri hilo litakapoitishwa tena mahakamani hapo. Watuhumiwa hao waliopandishwa kizimbani leo ni pamoja na Mohamed Mustafa Yusuf Ali, Aloysius Gonzaga Mandago, Isaac Wilfred Kasanga Tahelali na Mohamed Seifu Kabula. Kesi inayomkabili Mohamed Mustafa Yusuf Ali pamoja na wenzake wanne imeahirishwa leo na itatajwa tena tarehe 25 Julai 2016. Nikiripoti kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, Victoria Robert wa Channel 10.